Mtazamaji wa Vido TV, mechi ya kirafiki kati ya Azam dhidi ya DTB imemalizika hapa Azam Complex na DTB bwana wamekubali kipigo cha goli moja. Nikwambie mchezaji ambaye yuko mbele yako nadhani unamjua vizuri sana, mzee wa mitungi, mzee wa mijaro Juma. Yes. Inakuwaje mzee?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, mashabiki zako wamekumisi kweli kweli. Kwanza unawaambia nini?
Kitu kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu ambapo tuko salama, lakini kitu kikubwa ambacho sisi tunachoweza kuambia mashabiki wangu kwamba sasa hivi sisi ndio bado tuko DTB daraja ya kwanza. Nadhani soon Mwenyezi Mungu akitupa uhai, akitujalia, nadhani mwakani katika ligi ambayo
NBC.
NBC itakayoanza, nadhani inshallah Mwenyezi Mungu atajalia na sisi tutakuwepo na ataniona vile vile Juma.
Juma Abdul amekuwa na kiwango kile kile kama ulichoondoka wakati uko Dar es Salaam Young Africa. Nini siri ya mafanikio mpaka sasa hivi kiwango chako kiko vile vile?
Cha kwanza unajua sisi ni watafutaji. Alafu pia mchezaji ukijiwekea malengo yako. Mimi nimeshajiwekea malengo kwa sababu watu wengi muda mrefu nilipotoka Yanga wakawa wanazungumza kwamba Juma Abdul atakuwa uwezo wake umepungua, atakuwa umepungua. Kwa hiyo zile wananipa kama hasira na changamoto. Ila mimi naamini kabisa kwamba niko daraja ya kwanza, nitacheza kwamba daraja ya kwanza, lakini naamini timu ikipanda kwenye ligi kuu nadhani watakuja kuzungumza mengine kabisa.
Ndio.
Yeah.
Juma Abdul, unamzungumziaje mfungaji wa sasa hivi wa Dar es Salaam Young Africa, Fiston Mayele?
Kwa jinsi ninavyomuona ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana. Kwanza ni striker ambaye hatari. Yaani one chance, one goal. Kwa hiyo yani ni mchezaji ambaye wa kuchungwa kabisa.
Ndio.
Yeah, na jinsi ninavyomuona, jinsi mwendelezo wake unavyokwenda, kwa sababu yeye katika nafasi tatu huwaga yeye anapenda kuzitumia hata mbili hata moja. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyoelekea, kama Mwenyezi Mungu ataendelea kumjalia uhai, kumpa pumzi, nadhani kitu chochote kinaweza kutokea mbeleni kwenye ufungaji bora.
Utabiri wako katika mchezo wa timu ya taifa Tanzania hii leo?
Ya utabiri wangu mimi naamini kabisa vijana, mwalimu aliwachagua timu ya taifa vijana na timu ya taifa kubwa, nadhani vijana wako vizuri kama wataendelea kufuata maelekezo ya mwalimu, naamini leo tunaweza kutoka na ushindi.
Juma Abdul, thank you so much.
Okay.
Bwana, mtazamaji wa Vido TV, alikuwa ni Juma Abdul ambaye anasema mjiandae katika ligi ya msimu ujao ya NBC Premier League.